Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Habari? Natumaini wewe ni mzima wa afya na nichukue tena wasaa huu kukuletea habari tulionayo kwa siku ya leo. Na moja kwa moja habari hiyo tulionayo ni kuhusiana na aliyekuwa mbunge wa Mikumi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Haule almaarufu kama Professor Jay, ambaye kwa wiki ya nne sasa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa iliyotolewa siku ya juzi na familia ya msanii huyo zimedai kuwa Joseph Haule almaarufu kama Professor Jay amelazwa kwa wiki ya nne mfululizo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili huku akiwa anapatiwa matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wanafamilia hao wa Professor Jay wakiongozwa na mke wake pamoja na mdogo wake Professor Jay anayejulikana kwa jina la Rhino King walidai kuwa wameamua kutoka hadharani na kutoa taarifa kwa Watanzania kuwa msanii wao huyo yuko mahututi katika hospitali ya Muhimbili, na kuongeza kuwa msanii huyo anahitaji michango ya mashabiki zake ili michango hiyo iweze kumsaidia kwenye kulipa matibabu hospitalini hapo, kwani gharama za matibabu ni kubwa sana na kwa wiki moja gharama za matibabu zinaweza kufika hata milioni 2.5. Japokuwa wanafamilia hao wa msanii huyo hawakuweka wazi ni ugonjwa gani unamsumbua Professor Jay, kitu ambacho kimewaacha mashabiki wa msanii huyo na maswali kibao vichwani mwao, kitendo kilichopelekea mwanaharakati kutokea Tanzania mwenye makazi yake huko Los Angeles nchini Marekani kujitokeza na kutoa taarifa za kuaminika kuhusiana na ugonjwa unaomsumbua Professor Jay. Na mwanaharakati huyo Mange Kimambi kupitia website yake ya Mange Kimambi app amedai kuwa nukuu alichokiandika katika website yake ya Mange Kimambi app, amesema kwamba Watanzania tumuombeeni sana Professor Jay kwani hali yake siyo nzuri. Unaambiwa ana wiki ya nne sasa amelazwa ICU, anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari pamoja na pressure. Anahitaji maombi yenu sana. Hilo ni andiko aliloliandika Mange Kimambi kupitia website yake ya Mange Kimambi app akifichua hali ya msanii Professor Jay na ugonjwa unaomsumbua, ambapo amedai kuwa msanii huyo anasumbuliwa na ugonjwa wa pressure pamoja na sukari, na magonjwa hayo mawili kwa pamoja yamemfanya kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku gharama za matibabu zikiwa ni kubwa sana, ambapo inadaiwa kuwa kwa wiki kiasi cha pesa kinachoweza kutumika kwa ajili ya matibabu kinafika mpaka shilingi milioni 2 mpaka milioni 2,500,000. E bwana, sijajua una maoni gani, tupia comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Bongo Habari. Asante sana, big up kwako.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.